Mungu ametupa mamlaka zaidi ya Setani, yule adui ambaye anaopigana vita pamoja nasi, ambaye anayetupangia mipango miovu maishani mwetu. Lakini Mungu ametupa uwezo na nguvu sisi tukaweza kushinda kila madhabahu itakayoinuka kinyume katika maisha yetu. Nguvu za giza zote, kila mipango miovu, tukaweza kusimama imara ili tukaweze kushinda, kwa sababu Mungu ametupa kila nguvu zote za kupigana na adui. Karibu, wacha neema ya Bwana ikawatoshe. Asante kwa support yenu. Mungu wa amani akazidi kuwa juu ya maisha yenu. So tunaenda kusoma andiko la Bwana tuambia kwamba Mungu ametupa mamlaka, ametupa uwezo, ametupa nguvu za kushinda mwovu Setani. Kila nira yote ya mwovu Setani, mipango miovu, kila ngome, madhabahu yanayojengwa kinyume katika maisha yetu. Hakika Mungu ametupa nguvu, kwa sababu Biblia iko hapa kutufunza, iko hapa kututia moyo ili tukaweza kusimama imara bila kutingisika. Sisi kama wanadamu tunapopitia changamoto, tunapopitia hali ngumu, sana sana tunakuwa na uoga ndani yetu, kwa sababu nashindwa hii changamoto, hii hali niliyo nayo nayopitia, mbona mimi, mbona nairuhusu haya Mungu wangu yakaweza kunipata? Maswali ni mingi tunajiuliza kama sisi wanadamu, lakini pia Biblia ambayo ni kuongea na Mungu manually inatuambia kwamba Mungu ametupa uwezo, Mungu ametupa mamlaka ili tukaweza kushindana na mwovu Setani, tukawe watu ambao wamesimama bila kuogopa chochote, tukaweza kupinga nila za mwovu Setani. Tunaposoma andiko la Bwana kutoka kitabu cha Luka sura ya 10, usome mstari wa 19 ambao Biblia inatuambia kwamba nimewapa mamlaka ya kupigana na nge, kukanyaga nyoka na nge na nguvu za yule mwovu Setani, na hakuna chochote kitakachowadhuru. Mungu ametupa mamlaka, ametupa nguvu, ametupa uwezo. So tunapokuwa katika hali yoyote, haijalishi ni hali ipi unayokumbana nayo katika maishani mwako, unapokumbuka hii Biblia inatuambia kwamba Mungu ametupa nguvu, Mungu ametupa uwezo. Utasimama chini na ukiamuru ya kwamba nitasimama na nikitamuka maisha katika huyu maisha, nikitamuka mambo mazuri, nikitafsiri mambo ambayo yaende sambamba katika maisha yangu bila kutingisika na jambo lolote. Huenda ukawa saa zingine umeona kwamba changamoto unazopitia, hali unayopitia ni ngumu, yaani inakuangusha mpaka unashindwa, hey, Mungu wangu, nimefikishwa chini. Lakini utakaposimama ukimtumainia Bwana, ukiachilia kila nira ya mwovu Setani, kila mipango na nguvu za Setani, hakika usimame bila kutingisika, kwa sababu ukitingisika na ukiwa na uoga, kitu kingi kinayotuangusha sisi kama wanadamu, unamtumainia Bwana, imani inarudi chini, kwa sababu ile hali inapokaa sana kadri uwezavyo unashindwa, nimejaribu kuvumilia, unaona kwamba ukaribu ku lose hope, but kuna kitu ndani yako inakwambia vumilia little while, muda mdogo, vumilia muda mchache, Mungu atageuza hali yako. Unapoendelea kuvumilia, hakika mahali nafika nimechoka, hii kitu sioni kama kitaenda kuwa sawa, hii kitu sioni kama kutakuwa vipi. Mungu anakuwa upande wetu, ametupa nguvu, ametupa mamlaka, lakini unaona kwamba Setani sitamuweza, Setani amenishinda. Ni uoga ndio inayetangulia ndani yetu. Unajua ukiwa na uoga na ikiingia kwa akili hiyo, unafikiria ni uoga inakuja mbele, unaona kwamba hapa siwezi kupigana na nira za mwovu Setani. Ili hali Biblia inatuambia kwamba Mungu ametupa mamlaka, Mungu ametupa nguvu, ametupa uwezo. Na tukimtazamia yeye na tukimwachilia awe ndiye kiongozi, awe ndiye anatuongoza, hakika kila kitu katika maisha yetu kitaenda sambamba. Na hatuwezi kuwa na uoga wowote tukijua kwamba Mungu mwaminifu, Mungu mwenye nguvu, Mungu mamlaka, Mungu mweza yote yu upande wetu. Wacha tuendelee kumtumainia, wacha tuendelee kusimama imara kadri uwezavyo bila kutingisika na jambo lolote, kwa maana Setani ako na njia mingi na mbinu mingi ili ya kutuchanganya, ya kutupa changamoto ili ziweze kutuanguza chini, tusahau kumwangalia Mungu na kutenda jinsi apendavyo. Sasa ni sisi kusimama kwa ujasiri Na tujue kwamba Mungu niongoze, nifungue njia, nifungue macho ya kiroho, macho ya kiroho niweze kuona, niweze kutazama, kwa sababu ni mengi yanayotendeka katika maisha yangu, lakini kuna yale nashindwa, hii nayo nitaiwezaje? Lakini tukimtazamia Bwana, tukishika mkono, akituongoza kwa kila jambo, mambo yote yatakuwa salama. Tumeona watu wengi wanasimama kwa imani, changamoto zinapoanza, wako tu pale wanavumilia, wako tu pale, lakini inafika mahali wanakata tamaa. Kwa nini? Wanaona kwamba hii tumejaribu tuwezavyo, lakini ya mambo yanaenda mraba, mambo hayaendi sawa, nini hii ina happen? Hapo ndio tunafaa kufikiria ni wapi pale tumeanguka, ni kwa nini tumeanguka, tumefika aje huku, na uinuke tena, ujue kwamba Mungu nipe nguvu nikaweza kuwa mshindi, maana peke yangu siwezi. Nikisema nitaweza nitakuwa nimejitanganya, lakini nikijiachilia mbele zako, uwe ni wewe unaniongoza, uwe ni wewe tegemeo na kimbilio na msaada wangu, najua Mungu wangu utanifikisha mbele salama. So tujiachilie mbele ya Bwana. Mungu awe ndiye anatuongoza, awe ndiyo tegemeo, ndiyo kimbilio, ndiyo msaada wetu tunayemtumainia kwa kila jambo. Na hakika tutakapomtumainia Mungu wetu, hakuna lile ambalo litakuwa ngumu mbele zake. Jiulize, jioji. Wewe unasimama vipi? Unasimama wapi? Changamoto zinapokuja, mapito, unaona milima mbele yako, unafanya nini? Unakata tamaa? Tamka maisha, usitamke uoga, usitamke mambo mabaya, jitamkie uzima, jitamkie uhai, jitamkie kushinda, kusimama bila kutingishika. Au ndio mambo tunafaa kutamka, na Mungu akaweza kusikia maombi na kilio chetu, akageuze hali yetu, akatutendee mema, kwa sababu sisi ni wanyonge, lakini tunapojiachilia mbele zake, akatupe nguvu na uwezo na mamlaka, tutashinda kila adui, tutashinda kila changamoto, tutashinda kila nguvu za giza. Giza itashindwa na mwanga ukaweza kutokelezea. Wacha tumtumainie Bwana, akawe pamoja nasi, atuongoze, atulinde, mambo mazuri katika maisha yetu. Tunapojiachilia mbele zake, yeye ni Mungu mwema, Mungu muweza yote, na hakuna litakalo tushinda tunapomtumainia kila wakati. So hii hali maisha tunajua iko na changamoto, iko na mapito. Hakuna mahali tuliahidiwa kumbe kwani maisha itakuwa sawa. Biblia inatuambia kwamba Mungu Yesu alituambia tayari kwamba changamoto zitakuwa pale, hali itakuwa ngumu pale, lakini zaidi ya yote amekuwa mshindi. So tukamwangalie, tukamtazame, akatuongoze, akawe kimbilio, akawe tegemeo, akawe msaada wetu, na atatufikisha mbali tunapojiachilia na kunyenyekea mbele zake. So ni wewe ukajiulize, ukajioji, ukamtazamie Mungu. Mungu muweza yote, hakika atabadilisha nia yetu, atabadilisha maisha yetu, na hatutabaki kuwa jinsi tulivyo milele, bali tutaona wema, tutaona ushindi, tutaona kibali, tutaona matunda mazuri katika maishani mwetu. So uko na nguvu za kukanyaga nge, uko na nguvu za kukanyaga giza, uko na nguvu za kufanya mambo makuu katika maisha yako, lakini zaidi ya yote tumtumainie Bwana. Mungu ndiye muweza yote maishani mwetu.